Leo nimewaita ndugu wanahabari ili tuweze kuzungumza kidogo. Ni muda kidogo hatujapata nafasi ya kuzungumza, na wakati mwingine tumekuwa kimya kidogo kwa sababu tumeona ni vizuri tuwaachie baadhi ya watu ambao wamekuwa wakizungumza zungumza kidogo, baadhi ya mambo yao ya wakaendelea kuyasema. Sio kila jambo kwa chama kikubwa kama CCM lazima ujibu. Tuliona mengine tuyaache. Wakati mwingine vijana wangu wakina Shaka wa Umoja wa Vijana wamekuwa wakitusaidia kuyajibu na baadhi ya watu wengine kuyasemea. Lakini leo nimeona tena vizuri tukutane kidogo tuzungumze juu ya yanayoendelea katika nchi yetu, na niweke tu bayana kwa leo, pamoja na kwamba tunakaribia sasa mwaka mmoja wa uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli, lakini tutaandaa siku maalum ya kueleza makubwa yaliyojiri katika kipindi cha mwaka mmoja katika utekelezaji wa ilani, lakini pia mafanikio ambayo yamepatikana. Haya tutayazungumza kati ya sasa kuelekea tarehe 5 ya mwezi Novemba. Kwa hiyo nimeona leo nizungumze kidogo na nitayagusia taarifa hivi karibuni iliyotolewa na aliyekuwa waziri mkuu ndugu Edward Lowassa aliitoa juzi, ambayo ninyi nyote mlisambaziwa au mliweza kuiona kwenye mitandao na baadhi ya magazeti yaliandika, lakini taarifa ambazo zimejaribu kuzungumzia masuala mazima ya maana ya demokrasia kwa vigezo vyake, lakini mabadiliko kwa tafsiri yake. Lakini ye mwenyewe amejaribu kusema ameweka alama na sura mpya na msisimko mpya kwa kitendo chake cha kuhamia chama cha Chadema na kupata fursa ya kupeperusha bendera ya Chadema kwa nafasi ya kuwa mgombea urais, akiungwa mkono na baadhi ya vyama vingine vilivyosahau wajibu wao wa kuandikishwa kwao, kwamba na wenyewe ni vyama vya siasa vyenye jukumu la kutafuta mamlaka ya kuongoza nchi kwa mujibu wa sera zao, lakini wakawa wamegilibika, wakaamua kuweka katiba zao pembeni na haki za wanachama wao na kumteua yeye kuwa mgombea. Sasa mimi haya nitagusia kidogo. Kwa hiyo nitagusia swala zima la maana ya demokrasia, lakini nitazungumzia hili la utumishi wa umma kugeuka kuwa kaa la moto, na kwa kweli sitaacha kugusia mafanikio kiasi fulani yaliyopatikana. Moja kubwa kuliko yote ambalo ndio ningependa sana kuanza nalo ni kuwepo kwa usambazaji wa taarifa za upotoshaji zinazotolewa na baadhi ya wanasiasa wakishirikiana au wakipitia baadhi ya vyombo vya habari, ambazo kimsingi zinakejeli, kudhihaki, kukatisha tamaa, kubeza na kudhoofisha jitihada zinazofanywa na Chama cha Mapinduzi na serikali zake. Tusingejali kukosolewa, maana sisi ni waumini sana wa kukosolewa, wa dhana ya kujikosoa na kujisaisha. Lakini kumekuwepo na makala zinazoandikwa sasa na magazeti mawili ya nje yanayopoteza, yanayojaribu kuchafua taswira ya Tanzania machoni mwa uso wa dunia, na kila baada ya miezi miwili wamekuwa wakiandika makala moja ndefu sana ambayo haina chembe ya ukweli, lakini lengo lake ni kuchafua Tanzania katika uso wa dunia. Na magazeti hayo mawili yanaandikwa kwa lugha ya Kiingereza yamekuwa yakiandika, na juzi katika siku za karibuni serikali imepata fursa ya kulijibu gazeti hilo moja. Lakini wakati huo huo hapa nchini kwetu, sambamba na magazeti haya mawili ya nje, kumekuwepo pia na magazeti mawili ya ndani yanayoandikwa mara moja kwa wiki au yanayotolewa mara moja kwa wiki, ambayo na yenyewe yamejipa jukumu La kupotosha taswira ya serikali yetu, kupaka matope utendaji wa serikali ya Dr. John Pombe Magufuli kwa namna ambayo inatushangaza, maana hao ni Watanzania wenzetu, usingelitarajia na wao waingia katika kuchafua taswira ya nchi yetu. Hatujaelewa nini hasa kinachowasukuma, maana wale wa nje tunaweza kujua ni maadui wetu kwa namna moja au nyingine, lakini wenzetu hao tunaojenga nyumba moja nao kwa kiasi kikubwa sasa wamejipa jukumu ambalo tunashindwa kuelewa maslahi yanayowasukuma kuyaandika hayo, kama ni tamaa tu ya madaraka ya wanasiasa au kwa kweli kuna jingine lililojificha nyuma ya pazia.